Jamani Koba, Koba, unasikiaje Koba? Eh, Koba, Koba. Eh, Koba, Koba, Koba.
Mbona, mbona, mbona unataka kuniua, unataka kuniua Koba.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, habari za majukumu?
Nzuri mama.
Za mihangaiko mwanangu?
Ah, za mihangaiko mama nzuri. Najua mwanao unanipenda sana mama.
Upendo wa mama, upendo wa mama.
Hey, nakupenda sana mwanangu. Wewe mwenyewe unajua fika. Hakuna mwanangu mzuri kama Koba, mwanangu wa pekee. Nakupenda mno baba.
Nafahamu mama kama mimi unanipenda kweli mwanao Koba. Mama mimi nimekuja bwana. Nafikiri niliwahi kukwambia swala langu la kusema nataka nimuoe Amina. Lakini ili swala mama nimeona kama haunipi ushauri wowote na uniambii chochote kuhusu swala la Amina, na unafahamu fika nampenda Amina. Lakini kwa nini nafasi yangu hamtaki kunipatia? Nikisema nampenda Amina, mama nampenda Amina, mwambie basi hata baba akatoe hela kwenye akaunti nimpate Amina. Nikimkosa Amina mimi mama mwanao nitafanyaje mimi? Utanipa ushauri gani? Nimeanza kuongea na wewe sio leo mama. Naongea nawe nampenda Amina, nitakuja nimkose nampenda Amina, nitakuja nimkose nampenda Amina. Au nipi ushauri wowote? Upo kimya. Ulishawahi kumwambia baba ili swala mama?
Baba nimemwambia babako, lakini sasa mwanangu, babako hana hela saizi, hela zote benki ametoa, amepeleka shambani. Kuna wanyama kula wanatakiwa kukula chakula hakuna, dawa hawana. Kwa hiyo mwanangu, kuwa mvumilivu, subiria kidogo, na kuna taratibu zinazotakiwa tufanye mwanangu. Kwenye taratibu za dini mwanangu, tuzifuate.
Dini kitu gani mama?
Tupeleke hili swala kwa mchungaji, mchungaji atuombee ili twende tukatoe mahali, hela itapatikana tu. Na
Unaniambia habari za dini? Dini kitu gani? Dini kitu gani? Dini linaingiliana vipi na masuala yangu ya kumpenda Amina? Uniambia masuala ya dini. Dini kitu gani mama? Dini kitu gani? Unaniambia habari za dini? Dini kitu gani mama? Siwezi kukuelewa unavyoongea habari za dini. Leo nakuvunjia heshima kwa sababu umenitajia masuala ya dini. Niambie habari za Amina nampata vipi? Ila habari za dini sitaki kusikia mama. Mama, swala langu umemwambia mchungaji?
Nina hasira mimi.
Linahusiana nini swala langu kumwambia mchungaji mama?
Koba wewe mwanangu hakuniambia mimi maneno hayo. Umeniudhi wewe.
Linahusiana na nini swala langu kumwambia mchungaji mama?
Mwanangu nimekubeba tumboni miezi 9.
Na swala wanyama Wanyama wanihusu mama.
Wewe hukuniambia maneno hayo kweli? Koba.
Ninachohitaji mimi ni kumpata Amina wangu. Ukiniambia masuala ya wanyama, si kuna mbuzi baba amekaa huku. Mimi hilo swala linihusu. Kikubwa nijue nampata vipi Amina wangu. Amina wangu mimi ndo ananiumiza kichwa mama. Unafahamu fika nampenda Amina.
Koba mwanangu, Koba.
Bila Amina siwezi. Unafahamu hilo mama? Utanisamehe na kupokea, lakini uelewe hivyo kuwa nampenda Amina na kumkosa Amina itakuwa kitu kigumu sana mama. Kwa nini mkose Amina wakati nampenda? Kila siku kama mama yangu. Ila kila nikikwambia hutaki kunisikiliza. Nampenda Amina nikikwambia unalia. Utajua mwenyewe. Ubaki na mume wako, ubaki na watoto wako.
Koba wewe, Koba wewe.